Wakati huo tuna bahati upande wa Tanga tumepata washindi watatu. Hii ni ishara nzuri kwetu. Tuna washindi wawili wa pikipiki, lakini tuna mshindi mmoja wa bajaji. MPESA imeitika. MPESA imeitika.
Zimepunguzwa dada.
Mimi sina kazi nzuri wala mbaya, bali ninabaini tu watoto wangu wakinirushia kule, mwenyewe huwa ninabana kula natia kwenye M-Pesa. Naingiza pesa, natoa pesa. Nilikuwa nimeisia mimi wananidanganya, kazi hawana kazi au kazi yao ni kudanganya nzi wao, bwana achana nao. Sasa mtoto wangu mwingine ndo akanambia, mama we nenda. Sasa kama hakuna si utarudi? Kweli nilivyokuja saa 9 nikakuta bajaji imesimama. Ni kweli hati. Nikaanza
Yes sir. Mambo vipi kwanza Tanzania wachanga? Ambao wanafanya miamala mara kwa mara, wanatuma pesa, wanapokea pesa.
MPESA imeitika. Furahia tozo zilizopunguzwa kwa kutumia MPESA.
Hapa washindi wote tunaweza kusogea hapa mbele. Mwingine ni Rosemary Charles ya pikipiki.
Na M-Pesa. Bajaji boda na mjengo mkali na M-Pesa. Tozo zimepunguzwa mama, tozo zimepunguzwa baba.
Kwa wengine nachowashauri mimi wahamie Vodacom, ni watu ambao wa ukweli kabisa na uhakika, na huduma zao ziko vizuri kuanzia vifurushi, internet wako spidi, wako vizuri yani.
Unaelezea vipi furaha yako? Umekuja na kanga unarudi na pikipiki.
Yaani siwezi kuelezea furaha yangu kiukweli. Nimefurahi sana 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 sana.
Tozo zimepunguzwa.
Tanga mambo vipi? Haya, nikisema MPESA imeitika, MPESA imeitika. Miamala iendelee. MPESA wa zawadi kwa washindi wetu kwenye kampeni yetu ya MPESA imeitika.
Natokeza hivyo. Haya, wengine makofi. Wakati mheshimiwa anampa mkono, wengine makofi.
Tozo zimepunguzwa baba, tozo zimepunguzwa mama.
Na mshindi wa tatu,
Na washauri wazidi kufanya malipo, maana hiki kitu cha kweli, sio kama wanapeana wenyewe kwa wenyewe, hapana. Mwanzo pia kwa tunapodanganyana, lakini ni kweli kabisa. Na washauri wafanye miamala kwa wingi, ili nao pia wajishindie, bado zawadi zipo nyingi.
Jamani, kifaa hiki kitakusaidia nini kiuchumi?
Mingi hapa kitasaidia kwanza kwenye kazi yangu cha kwanza, cha pili pia kama siku nikiwa off nitaingia kama kupiga bodaboda. Ndio malengo yangu, asante.
Kiongozi, bosi, karibu sana.
Fanya miamala na M-Pesa, watumie pesa ndugu na familia.
Kama unataka nini? M-Pesa. M-Pesa.
Wenzetu wakipata bahati ya kupewa bajaji pamoja na pikipiki. Lakini pamoja na hizo pongezi, niendelee kuwapongeza sana Vodacom kwa kazi kubwa ambayo wanaendelea kuifanya ndani ya taifa letu na kuendelea kuwajengea uchumi wananchi wa Tanzania. Leo hii tumekuja kushuhudia jambo kubwa na la kipekee la utoaji wa zawadi wa pikipiki na bajaji. Kuna baadhi ya Watanzania wenzetu wataenda kuboresha maisha yao kwa kupata hivi vitu ambavyo wanaweza kuviingiza kwenye shughuli za kibiashara na kuweza kujipatia 100, 200 ambayo itasaidia kuongeza uchumi wao, lakini na kujenga uchumi wa taifa. Kwa niaba ya viongozi wa wilaya hii ya Tanga na mkoa huu, tunawashukuru sana na tunawatakia kila laheri kwa mambo mema na makubwa ambayo mnaendelea kuyafanya. Lakini pamoja na hilo, Vodacom ndiyo imekuwa kampuni ya kwanza kuendelea kuhamasisha kutumia mitandao ya M-Pesa katika namna ya kufanya miamala mbalimbali. Tunajua tupo ambao tulikuwa tuna utamaduni wa kuendelea kutembea na fedha mifukoni, lakini kupitia kuwepo kwa hii M-Pesa inatupunguzia, badala ya kukaa na fedha mfukoni, ukiwa na simu yako popote utakapoenda unafanya lolote na unafanya miamala ya huko moja kwa moja. Niwaombe ndugu zangu wa Tanga, Oneni umuhimu wa kutumia M-Pesa ili sote tuingie kwenye draw. Ikiwezekana itakuwa ni furaha iliyoje siku tunakuta kuna mwanatanga mwenzetu ambaye na yeye kashinda nyumba ambayo tunategemea hivi karibuni mshindi atapatikana. Niwaombe, endeleeni kutumia mtandao wa Vodacom ili sote tuingie kwenye draw, na ikiwezekana sisi ndo tuwe washindi wa hizi nyumba. Lakini pamoja na hilo, leo tumekuja kwenye shughuli ya kukabidhi bajaji hapa pamoja na pikipiki. Nimeambiwa kuna dada yetu Bi Mariam Kasimu ambaye yeye ni mshindi. Si bahati mbaya, utamuona tu mama yuko hapa. Si bahati mbaya kwa yeye kushinda, wala sio ana mjomba wake au kaka yake anafanya kazi Vodacom. Ni kutumia tu miamala ambayo yeye alikuwa anaifanya kupitia simu yake. Niwaombe nyote, jioneni mna bahati hizo, fanyeni miamala mingi kutumia mtandao wa Vodacom ili mwisho wa siku tunaposema M-Pesa imeitika, iitike kwetu. Sio kila siku tu tunakuja kushuhudia akina Mariam tu peke yao ndio wanapata zawadi. Tanga oye!
Onyeshe taira, onyeshe uchizi, onyeshe